Kutokana na uvumi wa kupanda kwa nauli ya bajaji mkoani Rukwa wilayani Sumbawanga kutoka shilingi 700 mpaka shilingi 800, watumiaji wa bajaji wamelalamikia uongozi wa bajaji, kitu ambacho wao wenyewe wanasema hawajapendezwa nacho. Ushuani Media imefika katika ofisi za umoja wa madereva bajaji mkoani Rukwa wilayani Sumbawanga na kuzungumza na uongozi wa madereva bajaji mkoani hapo.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina anaitwa Clement Makundi, ni mwenyekiti wa chama cha bajaji mkoa wa Rukwa. Kwa ujumla na kwa kifupi, napenda nitangaze kwamba hiyo sio bei rasmi kama mnavyoisikia mitaani. Lile ni pendekezo. Jana tulikuwa na maoni ya katiba ambayo tayari tulikuwa tumeshaipitisha kwa madereva bajaji. Na maana madereva bajaji pamoja na wamiliki bajaji tutakuwa tumeitisha kikao hicho kwa ajili ya kuweza kupata maoni kwao, ikaweze kupitishwa kwa maana ya kwamba kupewa sahihi iwe rasmi. Madereva wetu mnawafahamu. Tunazo changamoto kwa maana ya kwamba tuna madereva wa aina mbalimbali. Wapo madereva wageni katika kazi, wapo madereva wakongwe. Kwa maana ya kusema hivyo, madereva wengi wanakuwa na kitu cha kupokea kwa mhemko. Bei hiyo wao walifikisha maoni kwetu kama viongozi na tuliyapokea. Ni lazima tuweze kupokea maoni kama ambavyo tulitaka tuyapokee yale yote yaliyokuja mezani. Na katika kuhitimisha kikao chetu tuliwaambia kabisa hii sio bei rasmi. Lazima watu wa LATRA ambao ndio waidhinishaji wakaidhinishe. Kama nilivyokuambia, LATRA ndio waidhinishaji. Na hata katiba iliyoko mbele yetu bado haijawa rasmi kwa maana ya kuidhinishwa. Yale ni maoni. Katiba mara nyingi inalenga wahusika. Wahusika nikimaanisha madereva bajaji na wamiliki wa bajaji. Hiyo ni sehemu ya sisi kuyaishi katika maisha ya katiba. Kwa sababu hata nilipo hapa mbele kama kiongozi, siwezi nikawa kwenye uongozi kwamba nimekamilika bila kuwa na mwongozo wa katiba. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba niwaombe wateja wetu tunaowabeba kwenye bajaji watupe ushirikiano na waendelee na uteja kwetu. Wote tunategemeana. Kwa maana ya kusema hivyo, bei zetu bado ni zile zile 700 na sehemu za 1000 bado ni 1000 zile. Ila tu tunazo changamoto ambazo unaweza ukakuta abiria ana watoto hata watatu, wanne, ana mzigo. Hizi kwa kweli kwa madereva bajaji imekuwa kama changamoto kwao. Unakuta mtu kama mteja anajaribu kuomba kwamba jamani na shilingi 500, na ukiangalia kwa kiuhalisia mtu anaingia na watu watatu, akimaanisha watoto au ndugu, inampa dereva changamoto ya kwamba amebeba kwa kuzidisha abiria, lakini nauli inayolipwa sio husika kama shilingi 700 na kwa itoshelezi. Na pia nauli hiyo kwa madereva bajaji wanao wamiliki wa bajaji ambao wamewakabidhi vyombo hivyo, wamekuwa na changamoto za kulalamika kwamba kwa kipindi kama hiki ambacho ni masika, na ndio maana unaona changamoto imejitokeza kipindi cha masika, hawakamilishi malengo yao na malengo yao nikimaanisha kwamba kufikisha kwa wamiliki hesabu walizopewa. Na baada ya kupeleka kwa wamiliki, lazima mtu ajikizi kimaisha, ajaribu kuangalia kwamba anabaki na kiasi gani ili aweze kutosheleza labda kuisaidia familia yake. Lakini changamoto hizo hata kwa abiria wenyewe na wenyewe wanalalamika, jamani, kwa kipindi hiki hali ni ngumu. Basi kwa kutamka hayo, mimi niwaombe sasa abiria, jamani, hebu jiongezeni hata tufikie nauli ambayo ni stahiki, sio kutushusha hata kwenye shilingi ya 500. Hii inawavunja sana madereva, na ndio maana umeona hilo wamejaribu kuomba, kwa sababu changamoto ya kiuchumi ya shilingi 100. Ukiangalia kimtazamo, wengi wameomba 800 kwamba 200 zipo nyingi sana, ikishindikana au ikiwezekana kama wamekosa shilingi 100 watembee na nauli ya shilingi 800. Pendekezo hilo ni waombe sasa madereva bajaji, halijawa rasmi, tutakwenda kulifikisha kwenye mamlaka husika liweze kupata kibali. Na mabango walioyaweka kwenye vyombo vyao naomba wayaondoe, hayajawa rasmi. Asante sana mtangazaji.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta? Vipi pampu za kuvuta maji weshakwibia sana? Acha nikupe lokesheni. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, namzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.